Ni mwendelezo wa utoaji huduma za kibingwa za magonjwa ya moyo na mishipa ya damu katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato. Asilimia kubwa ya wagonjwa hao wamebainika kuwa na tatizo la shinikizo la damu kwa muda mrefu na wingi wa mafuta kwenye moyo.
Toka tumeanza kwa hiyo miezi 6 ambayo tumesema tumelaunch hii huduma ya magonjwa ya moyo, roughly sisi kwa mwezi tunaona wagonjwa 120 mpaka 150. Kwa hiyo kwa miezi 6 hii ambayo tumeanza mpaka sasa tumeshahudumia almost wagonjwa 1000, sorry sio 1000, karibia wagonjwa 860 ambapo kwa muda huu ambao tumetoka tumeanza kliniki hii. Na wagonjwa wengi wamekuwa wakipata matibabu hapa hapa, na wale wachache ambao sasa wanahitaji labda upasuaji mkubwa wa moyo ndio ambao tumewaandikia rufaa kwenda Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo unaweza ukaona na kati ya hao ni wagonjwa 11 tu ambao walikuwa wanahitaji kwenda hospitali ya rufaa ya Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo unaweza ukaona katika wagonjwa 860 ni 11 tu ambao walikuwa wanahitaji kabisa kufika katika hospitali ya rufaa ya Jakaya Mrisho Kikwete. Hawa wengine wote walipata matibabu hapa hapa na kupona. Kwa hiyo unaweza ukaona kwanza tunawapunguzia mzigo wenzetu wa Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia tunawapa unafuu wale wagonjwa ambao wangeenda umbali muda mrefu wakaweza kutibiwa.
Kliniki hiyo ina mlengo wa kuwasogezea huduma wananchi wa mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo hapo awali walilazimika kutumia muda mwingi na gharama nyingi kutafuta huduma hiyo jijini Dar es Salaam katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete.
Kwa hiyo tumekuwa tukiwa screen hao wagonjwa kuangalia wagonjwa wapi wana magonjwa ya moyo, lakini pia wenye magonjwa ya mishipa mikubwa, lakini pia mishipa midogo ya miguu pamoja na mikono. Tumeshabaini baadhi ya wagonjwa wana matatizo hayo, ingawa bado hatujafanya majumuisho kwamba ni wangapi, lakini wapo wagonjwa tumeshawaona wana matatizo ya moyo, wengine wana matatizo ya mishipa. Tatizo katika ugonjwa wa mishipa, kundi ambalo hasa limeathirika ni watu wenye umri wa mkubwa kuanzia miaka 40 na kuendelea. Na tatizo hasa ni mabadiliko ya mishipa kulingana na umri, lakini kulingana na lishe.
Huduma hii naiona ni nzuri tangu jana, wananishughulikia mpaka leo. Nataka nionane na daktari wa moyo. Jana nilionana na daktari wa X-ray ya kifua, nilitibiwa vizuri sana.
Kwa hiyo imenipunguzia gharama, kwa sababu kama ni chakula nitakula labda chakula cha mchana, silali. Kwa hiyo gharama za kulala hazipo, gharama za kula labda ni kidogo.
Tofauti na zamani.
Zamani ilikuwa ni malaki, kwa sababu kwenda tu kutoka hapo kwenda Dar es Salaam kwenda kurudi zaidi ya 200,000.
Kutoka mkoani Geita, EsterSumira, Azam News.